Majina yangu naitwa Mchungaji KingJames wa Adonai Church International Ministry. Ni jambo ambalo kilichonigusa ni habari tuliyosikia, tumekuja tuishuhudie. Na jambo alilofanya huyu mama la kuokoa maisha ya wengine, maisha ya watu wanne. Ninaposema watu wanne, maana yake wale kama wangefariki wale wajawazito ambao niseme waligomewa na manesi, wangekufa watoto pia, hata mama zao wangekufa. Lakini mbali na hilo tu, huyu mama Made Ukadia niseme ni kwamba sio kuokoa watu wanne, wengi wanasema ameokoa watu wanne. Mimi naenda mbali zaidi, ameepusha majonzi ya familia, ameepusha majonzi ya ukoo, pia ameokoa viongozi pia. You never know, huwezi kujua labda hawa watoto ambao Mungu amemtumia wakawa wamekuja kwa dunia. Inawezekana humo tuna viongozi, tuna marais, tuna wakuu wa wilaya, tuna wabunge, tuna manesi, tuna watu wengi. Kwa hiyo tuseme ameliokoa taifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo niseme mimi liligusa kama mchungaji, kwa sababu ni jambo ambalo liko kibiblia. Tunaona hata kwenye Bible kuna mama mmoja alikuwa ni na yeye alikuwa mkunga aliyemzalisha, kama mnamfahamu mtu anaitwa Nabii Musa au Musa aliyewatoa Waisraeli nchi ya Misri, alizalishwa na mama kama huyu. Wale walizalisha mama yake walikuwa kama. Kwa hiyo ni jambo jema. Kwa hiyo sisi, mimi niseme nimefika kumuunga mkono baada ya kusikia jambo hili, wananchi walipoguswa na jambo hili, kila mtu akasema kutoa kile ambacho alikuwepo nacho kwa ajili ya kumuunga mkono, kwa sababu ni jambo jema, ni jambo jema sana. Hilo niseme ndio la msingi kabisa. Tumefika tuseme tumtie moyo ili aendelee kuwasaidia na watu wengine. Biblia inasema hivi, ukifanya vizuri utapata kibali. Kwa hiyo niseme kwamba ndio jambo kubwa ambalo limenigusa kama mchungaji, alafu pia ni kama mwanajamii, kwa sababu mchungaji ndiye mwanajamii niseme wa kwanza katika jamii. Tunachunga watu. Kwa hiyo na hawa watu pia ukikuta watu wanaofanya vizuri wanatusaidia hata sisi pia. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Neno lako
kwa wote ambao pia wanasimamia, niseme wanaofanya kazi za umma. Unajua kiongozi yoyote yeyote, nesi, muuguzi, daktari, askari, diwani, mbunge, waziri, yani niseme mtu yoyote ambaye anasimamia umma, aliye kwenye ofisi yoyote anayesimamia watu hapo, simamia umma, ile kazi mimi napenda kusema sio kazi tu ya kupata mshahara, never. Hapana, ni kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuna laana unapo ile fanya kazi vibaya. Kwa hiyo niseme ningetoa tu wito, ningewaomba wale watu ambao wamesomeshwa na serikali ama wameaminiwa na serikali wakawekwa sehemu kusimamia, wafanye ile kazi kwa moyo, wakijua kwanza malipo ya kwanza ni kwa Mungu. Kwa sababu ile kazi sio ya mshahara tu, maana pale wanasimamia watu, wanasimamia watu wanyonge, wanasimamia watu wasio na uwezo. Mfano kama sio huyu mama kujitoa na inasadika kwamba ilikuwa ni usiku, kama sio hivyo wangekufa wengi, ningesema watu pale wangekufa. Kwa hiyo ila walio au ambao walitakiwa wasaidie wao wamegoma, wanasubiria mshahara mwisho. Kwa hiyo niseme kwamba mimi ninachotoa wito wale watu wanaosimamia ofisi za umma, wanaowasaidia wananchi, ambao wamewekwa watusaidie sisi, sio manesi tu, hata viongozi wengine. Kwenda ukakuta mtu anakuangalia utafikiri anakuona kama kitu gani? Hapana. Ninapenda kuambia mwisho wa watu hivyo wao ni mbaya, wanakufaga vibaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na yeye alisimamia jamii yake kama inavyotakiwa, kuwahi mapema, kufika mapema. Niwashukuru Kasibante kwa kulichukua hili jambo akalipeleka haraka, na nishukuru pia wananchi kwa kulipokea kwa haraka. Kwa hiyo niseme kila aliye kwenye nafasi yake afanye kwa moyo. Ninawaonya, mwisho ukipewa kazi ukaifanya vibaya unakufa vibaya.